Hata alama moja.
Ndio ushari na ugomvi unapokuja kuanzia.
Kanuni ya mpira inasema timu zisipoletwa uwanjani inapata pointi 3 na kuna uwezekano wakanyang'anywa pointi 18 hadi 18 zikapotea.
Na kuna kanuni,
Lakini kuna milioni 5 na viongozi kupata adhabu. Yanga malaika kwa kiwango gani asipite kwenye hii tanuri na amesema achezi wazi kwenye shairi.
ilo tanuri hatupiti, yaani kama tanuri la moto tutapita ila hatuungui.
Yanga.
Tanuri la moto tutapita ila hatuungui.
Ehe.
Yaani tunaweza tukadumbukia kwenye ile tanuri ila hatuungui brother. Tuambieni mpaka mtuambie kigezo kipi kilichofanya mughairishe mechi yetu, mkatutia hasara sisi, mkawatia hasara Azam TV, mkawatia hasara wapenzi wa mpira, mkatia hasara watazamaji na wafuatilia soka, mkawatia hasara watu waliosafiri kutoka nje kuja kuangalia ile dabi. Sasa hivi wanahangaika, Yanga pangeni viingilio. Viingilio vipi? Viingilio vya kwenda Tabata au viingilio vya kwenda wapi? Wavitakae viingilio vya kwenda wapi? Kaka, msimamo waliotoa wazee na sisi kama vijana tupo nao ule ule. Mwanzo walisema hatuchezi, wakajua tunatania. Sasa hivi wanahangaika, kumbe Yanga ipo serious. Tupo serious kweli na hatutanii. Mechi hatuchezi. Brother Isike, hatuchezi. Twende kwa herufi moja moja.
Hamtani. Sawa.
Twende kwa herufi moja moja.
Sawa.
H A
A T U C H E Z I.
T U C H Ukiunganisha hatuchezi. Kwa mtu akigugumiza anasema ha ha tuchezi. Kwa mtoto anajifunza kuongea ha tuchezi. Kwa mtu anayejua hatuchezi.
Ndio nyie mnaojua.
Hata bubu atakwambia.
Kodhi.
Bubu atakwambia baba hatuchezi. Kwamba hatuchezi hii mechi. Brother, sisi hatutanii. Tupo serious.
Uko serious?
Hii mechi hatuchezi. Sababu ni ipi nyinyi mlifanya mghairishe mechi? Hii mechi ilikuwa ishaisha kitambo. Kwa nini wakimbize watu? Kwa nini wakingie kifua watu? Ndio Yanga kinachomuuma. Na hii itakuja imetokea kwetu sisi. Hao wanaopania sisi tukacheze, kesho itakuja kuwatokea wao na wasimamizi hao wao wa mpira. Kwa sisi tunataka tufanye fundisho. Unaweza kumpokonya Yanga pointi hizo zote? Ndio ushari na ugomvi ndio utapokuja. Una uwezo wa kumpokonya Yanga?
Wewe unachoamini TFF Bodi Ligi hawana mamlaka, hawana uwezo.
Hawezi, hawezi, hawezi. Na sisi tunasubiri hiyo tarehe 15 muda ule ule. Wanaandika barua yao makoro, na sisi tunaandika muda ule ule. Bwana, kutokana na hili na hili na hili hatuchezi, tumemaliza.
Yanga hamchezi.
Hatuchezi. Hivi wewe nikuulize swali, nikuulize swali.
Niulize swali. Leo mwandishi naulizwa.
Je, unaweza kuniambia kigezo kipi kilichotumika kughairisha ile mechi?
Kwa taarifa ya bodi ya ligi walisema kuna viashiria vya rushwa, lakini pia kuna viashiria vya uvunjifu wa amani.
Sawa.
Taarifa ya bodi ya ligi. Mimi nimenukuu.
Wakasema, sikiliza, wakasema watatoa nini?
Mimi nanukuu, lakini ripoti ya uchunguzi.
Ripoti ya uchunguzi. Ripoti ya uchunguzi imetoka?
Taarifa sijaiona.
So hujaiona eh? Tunataka hapo hapo. Ripoti ya uchunguzi haijatoka. Wamepanga tarehe mpya hawajapanga?
Tarehe 16 mwezi wa 5 inapigwa dabi, mchezo wa pili.
16, 15.
Tarehe 15 kumradhi.
15. Sawa. Sasa kama hujatoa taarifa za uchunguzi za mechi ya kwanza, tunaendaje mechi ya pili ikitokea kama ile? Mmejipanga vipi kudhibiti jambo kama lile? Yaani nyie bodi ya ligi, yani mmekaa hamjaomba radhi watu wa mpira. Mimi nimeudhika brother. Natembea na kadi yangu unajua. Ina kadi ya mechi ya Simba na Yanga ipo mfukoni tu. Inasumbuka tu, inavukia pantoni Kigamboni inarudi. Ina hela yangu. Hela ambayo mimi ningeamua kuwekeza maisha yangu angeenda vizuri. Ningeamua hata kumtumia bwana mama kula pilau. Lakini kwa sababu mimi napenda mpira nimekuja kununua tiketi niingie uwanjani, mmeleta mambo ya ovyo. Serious bro. Aya, hamjatoa taarifa ya uchunguzi, ile taarifa ya uchunguzi hamjatoa kwamba kilitokea hichi na hichi na hichi, hichi ndio kilichofuatwa kailishe mechi. Hamjatoa. Hamjaomba radhi wapenda mpira, mnapanga tu tarehe mpya njoeni wa serious.
Kwa wako serious.
Mpanda ngazi ushuka, bodi ya ligi bye bye.
Ningeshangaa
Mpanda ngazi, mpanda ngazi, bodi ya ligi.
ushuka bodi ya ligi ushuka bye bye. Sasa kuna swali ushuka bye bye.
Mpanda ngazi, bodi ya ligi. Shika sana huo msemo.
Mchukua yote inachukua mstari. Kuna swali linaulizwa hapa. Yanga wanagomea bodi ya ligi hawaiamini na TFF hawafurahishwi na mambo yanavyokwenda. Lakini Yanga anacheza ligi ya Tanzania. Yaani Yanga anasema sikuamini we mwanamke, lakini analala naye ndani. Yanga anasema simpendi bosi wangu, lakini ndio kazi ya ofisi anaenda kuchukua riziki. Yaani kwa nini Yanga anacheza afu Haiamini hiyo bodi ya ligi. Yaani mechi moja mna complain mechi moja, lakini ligi ya hao mabwana nyinyi mnaendelea kucheza.
Hiyo ipo kwenye situation za maisha. Hiyo ipo kwenye ndo, yani unajua
Kwa hiyo nyinyi mnakata mechi, mnakata bodi ya ligi kwenye tukio moja tu, lakini kwa tukio mengine mnabonda kama kawa.
sio kwenye tukio moja, kwenye matukio mengi. Kwani wewe hujaona fununu fununu za watu kugomea mechi hapa? Wewe hujaona mechi ya Singida na Simba? Wewe niambie hujaona?
Mimi nasikia tu.
Ah, jana hujaona kuna refa kafungiwa miezi 6? Afu anatufanyia janja janja, sisi tunajua miezi 6 gani unamfungia.
Tumeona.
Yaani yule piga kibano hata cha maisha. Kwa sababu yale maisha ya mtu. Singida alikuwa anajiweka nafasi nzuri, umewanyima haki yake. Mtu ananyima penalti mbili za wazi anavunga. Afu taarifa tumemfungia risasi. Haya madhambi, afu tunamwacha mwamba yule wa dakika 15 anaitwa nani? Anaitwa nani yule? Anaitwa nani huyu? Kayombo. Serious bro. Mambo mengine ya ajabu haya.
Sasa kwa hiyo nyinyi mnagomea ligi au mnagomea mechi moja?
Sikiliza.
Kwa sababu hamchezi ligi tarehe 15, lakini game zilizobakia mtacheza maana yake.
Sikiliza, sikiliza. Sisi imani yetu hatupo nayo, sisi tutacheza. Ila
Yaani sasa hii ugomvi wenu ni nini yani? Kwa sababu concept yenu ni
ndio maana Yanga amesemaje tutacheza. Walisema kwamba sisi kwenye barua kama sijasoma vizuri, wanaweza wakashiriki mchezo endapo watu watajiuzuru.
sawa. Watafikiwa, watapewa yaani Yanga wakitimiza madai yao waliolalamikia, wanabonda tarehe 15.
Kwa nini? Basi ndo tupo hivyo hivyo.
Lakini
Yaani sisi sio kwamba yule mechi moja, mechi zote, yani wasimamizi tu wa mpira wapo vizuri kipindi hichi. Tuseme tu ukweli. Yaani muda mwingine tunasifiana tu ligi yetu sijui namba 4, sijui hakuna namba 4 bwana hapa. Ubovu tu, mambo gani? Wewe unaghairishaje mchezo? Yaani unaghairishaje mchezo? Tunasumbuana tu, tunasumbuana, lakini mimi niwaambie msimamo ni ule ule.
tuambie mzee tu.
Au nipige kwa shairi ni waelewe.
Piga kwa shairi mzee wangu, nataka tukuache wewe. Piga kwa shairi.
Leo nabadilisha hadi mahadhi.
Tia ndeni, tia.
Leo nabadilisha hadi mahadhi.
Kuche kuche tena.
Kamba hatu ilegezi, msimamo ni ule ule.
Ai bwana, hiyo tu.
Iyo mechi hatuchezi, yani kivyo vyote vile. Wasituone machizi, wananchi daima mbele. Na wakitaka tucheze, labda tuwacheze. Na wakitaka tucheze labda
Sisemi.
na wakitaka tucheze labda tuwachezee.
Na nakusikiliza.
Malizia basi. Na wakitaka tucheze labda
Bwana mtazamaji, mimi ni Isike Fred, labda tutacheze.
tuwachezee, labda tuwachezee.
Ndio mnaweza mkacheza.
Ndugu yangu, huo ndo msimamo wetu brother. Kusema ukweli, wewe mwenyewe kama ukiwa mwandishi, kuna muda hata nyinyi inabidi muoje bwana. Hivi afu mimi kwa nini wanamwachia brother Boimanda peke yake ndo ana promote mechi? Bwana ameveshwa mabomu yule.
Sasa yeye si msemaji.
Peke yake ndo anahangaika.
Yeye ndio msemaji wa bodi ya ligi.
Anahangaika yeye, anahangaika.
Ndio ugali wake ule.
Yanga wapo tayari kwa maandalizi. Wewe umeona wapi Yanga wapo na maandalizi ya mechi? Wewe umeona wapi? Hata hizi press ya zioni anahangaika tu kweli, tunapewa ushirikiano mkubwa. Bwana wamemfanya mbuzi wa kafara yule. Kakaangu Boimanda Karimu. Hii mechi hatuchezi. Wazee mwasikia, unajua neno la wazee, hatuchezi ndo msimamo wetu. Kaka, ili jambo lilotokea sisi litakuja kuwatokea hata makolo baadaye, ndo wataona kumbe Yanga alikuwa na umuhimu. Kilichotendeka ni kumpendelea mtu mmoja, ndo Yanga anachoumia. Basi.
Basi ikikaa sawa mechi inapigwa kwa kawaida.
Yaani wewe kwa nini umkingie mtu kifua hivi kwamba amesema tu yeye amelala, ameamka saa 7 usiku, hatuchezi naye kweli.
Acheze.
Sana sisi hatuchezi, afu tuandike barua ile tumeghairisha mchezo wa Yanga kwa sababu hiki na hii na hichi, afu atapanga tarehe nyingine. Hapo ndo tutajuana. Ila msimamo huu hapa hatuchezi. Mpanda ngazi ushuka TFF na bodi ya ligi